Kuna hali ya sintofahamu kwenye nchi yetu, tuna karibu miezi miwili mitatu hivi. Kumekuwa na habari za kutekana tekana. Watu wengi sana wametekwa na polisi wanasema hawajui nani wamewateka. Polisi wanasema hawahusiki na utekaji. Tumeona juzi mzee wetu Kibao ametekwa hadharani, na mbaya zaidi kesho yake akapatikana Ununio amefariki. Hii sio kawaida na sio utamaduni wetu kwenye nchi yetu. Kuna taharuki kubwa sana, kila mtu hayuko salama kwa sababu huwezi jua kesho ni nani. Na mbaya zaidi kila mtu hajui anasema hajui anayefanya hayo matukio ni nani. Nimeona baadhi ya comments nyingi, baadhi ya raia wakiwataki wasanii ambao hawaonyeshi ushirikiano kwenye matukio kama haya, kwenye hali kama hii wanakuwa wapo kimya. Cha kwanza kabisa nadhani hakuna haja ya kujisumbua na story ya wasanii. Tunajua kabisa utaratibu uko wazi kwamba huwezi ukaona msanii ambaye yuko upande wa serikali akapost jambo lolote linaloendelea ambalo limeleta taharuki, hata liende viral kiasi gani, huwezi kuona kama ameposti mpaka usikie asikie kiongozi wa serikali ametamka chochote kuhusu hilo tukio, au kiongozi wa CCM ametamka au kutoa kauli yoyote kuhusu hilo tukio, ndio utaona wasanii wanaposti.
Sawa bana, amani sana kwa wewe ambaye tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ambayo iko chini ya video yako ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutokea ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, kwa sasa hivi tunafahamu tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi, lakini pia tunaelekea kwenye kipindi ambacho kina hekaheka nyingi sana. Harakati pia ni nyingi mno mno. Mwaka jana tulishuhudia wimbi la watu wengi zaidi wakiwa wanapotea, wengine wakiwa wanapatikana wameshapoteza maisha, wengine wakipatikana wakiwa hai. Sasa kwa mwaka huu pia wa 2025 bado hiyo hali inazidi kuendelea. Hii ni baada ya watu kadhaa pia kuripotiwa kupotea, vijana, ambapo kwa sasa hivi kwa jijini Arusha pale kuna kijana mmoja ambaye pia ni mwandishi wa habari anaitwa Peter Eugene. Yeye bana amepotea na mpaka sasa hivi pia anatafutwa. Kwa mujibu pia ambao kwa taarifa ambayo imetoka kwa siku hii ya leo ni kwamba jamaa mpaka leo hajaonekana. Jijini Dar es Salaam pale tunashuhudia pia kuna mkazi pia mwingine wa Bunju kule, naye pia aliweza kupotea na mpaka sasa hivi hajapatikana sehemu yoyote. Lakini kuna mtangazaji pia mwingine wa TV3 ambaye alipotea, lakini yeye ameshapatikana mpaka sasa hivi. So kwa kitu ambacho sasa hivi kinaendelea, Nay wa Mitego pia aliweza kuzungumza pia, sio tu kwenye nyimbo yake ile ya Nitasema, lakini anazidi kuzungumza kila mara kuhusiana pia na utekaji ambao unaendelea sasa hivi kwa watu ambao hawajulikani. Nay wa Mitego alishalizungumzia sana hili na akasema kwamba yeye azungumze kwa sababu yeye labda yuko chama pinzani au chama tawala. Akasema yeye hana chama chochote kile ambacho yeye anakisimamia yani. Yani yeye sio kada wala nini, lakini yeye ni mtu yuko neutral tu, anasaisha pale anapoona kuna makosa ambayo yanajitokeza. Nay wa Mitego alizungumza mengi zaidi kwenye nyimbo yake ile ya Nitasema, akazungumza pia hali ya watu wanavyopotea, mambo yanavyozidi kwenda, lakini watu walitulia kama ilivyo kawaida. Lakini kuna watu wengine pia waliweza kupotea wengi, kama Ali Kibao pia naye aliweza kupotea, lakini wapo watu wengi zaidi ambao waliweza kupotea, lakini mpaka sasa hivi hatujui wako wapi. Lakini wimbi pia limekuwa ni kama la Afrika Mashariki hivi, kwa ndugu zetu pia Kenya pale wako wengi pia ambao nao waliweza kupotea. Nini maoni yako pia juu ya haya ambayo yanatokea, lakini pia wasanii pia wana nafasi gani kuhakikisha kwamba jamii inakuwa salama, au wao wamedili na kuiburudisha tu, wao wana kazi gani au wana majukumu gani hasa kuhakikisha kwamba jamii nayo inabaki salama na watu wake wanabaki salama na raia kila mtu anabaki salama? Nitasoma pia maoni yako hapo, lakini tunaona mpaka sasa hivi Nay wa Mitego pengine anaweza akaingia studio akaandika ngoma kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea, lakini pia mtu mzima pia Namzungumzia Roma ambaye pia ni miongoni pia mwa wasanii ambao wanaandika pia ngoma za harakati. Huenda pia pengine na yeye akaingia studio na akafanya jambo kuhusiana pia na hichi ambacho kinaendelea hapa. Lakini tutazidi kukufahamisha pia juu ya taarifa na habari mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea sasa hivi kutokea hapa kwetu ndani, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Matukio ya utekaji yamekuwa ni mengi sana. Mtu anapotea ghafla, labda unaweza kuwa unatoka kanisani au unatoka kazini au unatoka nyumbani kwako, ukashangaa tu ghafla umetekwa na watu wanakuja na silaha kabisa, na mwisho wa siku pia matukio yanakuwa hivyo. So hilo liko hivyo, na kaamua nikusogezee pia kwa siku hii ya leo, lakini kubwa zaidi hakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.